Mwana Has_Billion, niko na mrembo Kim Mishepu, mrembo ambaye inabidi tuseme ex wa IBRAAH ama mama mtoto wa IBRAAH. Nadhani majina yote yanamfaa kwa sababu tayari ana mtoto. By the way, pia alikuwa kwenye mahusiano na IBRAAH. Kim,
Niambie.
mambo vipi?
Poa.
Maisha yanaenda?
Yanaenda.
Naona at least siku hizi unang'aa, furaha imeongezeka. Nini kimeendelea?
Bwana, hamna ung'aji wowote, nipo.
Kawaida. Mbona mimi naona kuna tofauti?
Hapana, hamna utofauti.
Jamani.
Labda ni hali ya hewa inakuonyesha vibaya.
By the way, tokea tumepiga story last time mpaka sasa hivi kuna kamda fulani hivi kamepita. Maisha yanaendeleaje?
Yanaendelea poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo.
Wewe mapambano yako pale pale.
Kwa vile vile kama ulivyoyaacha.
Na joto la dai. Bwana Kim, mimi nimekutafuta kwa sababu ya mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo nimelazimika kutafuta ni kuna voice fulani hivi zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii bila kutaja, bila kueleza kilichosikika kule ndani. Kwanza nitoe kwako, kuna voice zozote ambazo vile zilikufikia kuhusiana na IBRAAH akiwa anazungumza na mwanamke ambaye tunatafasiri maybe ni ex, rafiki ama mpenzi wake? Kuna voice kama hizo zimekufikia?
Yeah, zile voice zilinifikia, nikazifungua, nikazisikiliza. Nikawasikiliza wanachoongea, mi naona wameongea pumba tu, maana hata sijawaelewa wanachozungumzia.
Ni mimi niliposikiliza niliona kama vile kuna pointi zinaendelea mle ambazo wewe hujasikia. Kwa nini unasema hujaelewa?
Sijaelewa kwa sababu yani walichokuwa wanaongelea, yani sijawaelewa kiukweli, yani wanazungumzia nini, kwa sababu wamekosa ya kuongea mpaka wanaongea kuhusu mtoto wangu, yani ina maana yani wamekosa la kuongea.
By the way, wakati wanapiga story, wakati mimi naisikiliza ile, nilisikia wanazungumzia issue ya mtoto. Mwanamke alikuwa ni kama vile anahitaji ufahamu ukweli, si ndio ilikuwa hivyo?
Sasa yeye anahitaji afahamu ukweli kuhusu mtoto wangu. Yani kiukweli nimemuona tu mshamba. Kiukweli ni demu ni mshamba kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo kwa umri wake alipo, kwa sababu anaelekea ni mtu ambaye labda ana miaka, naweza nikakisia labda ana miaka kama 50. Kwa hiyo hawezi kwa umri wake aliopo yeye hawezi kukosa mtoto, afu anataka ajue habari za mtoto wangu. Habari za mtoto wangu mimi kwake zitamsaidia nini kama sio ulimbukeni tu?
Unataka kuniambia kwamba kwa sauti niliyoisikia mimi ile ni ya mrembo ambaye ni mkubwa sana kuliko IBRAAH?
Yule ni mtu mzima kwa sababu alinitafuta mimi. Alinitafuta DM, nikamwambia unahitaji nini? Akaniambia naomba usimsumbue bwana wangu. Nikamwambia mimi masuala ya bwana wako na mimi, yani mimi nilichokuwa tu ninachohitaji ni kuhusu swala langu. So kama mimi ninamhitaji bwana wako hapana. Akaniambia basi mimi naomba uachane tu na bwana wangu. Nikamwambia nitaachana naye baada ya yeye kumaliza ile swala langu ambalo mimi ninalo. Akaniambia unajua bwana wangu sio mtu wa mitandaoni. Nikamwambia mimi hiyo hainihusu. Kwanza mimi maongezi yangu mimi na IBRAAH, wewe yani nashangaa wewe ukiyaingilia. Kwanza mimi sijakujua kama wewe na IBRAAH mna mahusiano gani. Akaniambia ni bwana wake. Yeah.
Nimemsikia vizuri tu, lakini kwa ambavyo nilikuwa nasikia ana rafudhi fulani hivi kama sio ya kwetu. Mimi Msukuma sijaisikia rafudhi ya Kisukuma, ama Muha sijaisikia ile rafudhi. Ulifanikiwa kupata picha labda za huyo ama kumfahamu kwa sura maybe?
Mimi tena kiukweli nilifanya upekuzi kwa sababu page yake ya Instagram si alinitafuta nayo. Kwa hiyo picha zake nikawa ninamuona. Yeah, nilifanikiwa kumuona ni mtu mzima fulani hivi. Yeah.
Ndio maana kumbe unatuambia miaka 50 na kwa sababu umemwona kwa sura.
Yeah, nimemuona na kuna marafiki zangu walimshangaa kusema kweli, hadi wakasema Ibraah amekosa nini mpaka akamfuata mtu mzima huyu, huyu si kama tu mama yake. Mimi nikamwambia labda amefuata ugali. Yeah.
Yeah, okay. Alipokuja kukutafuta akazungumza issue ya mtoto, issue ya bwana na vitu vingine. Zile voice nadhani Mwana Has_Billion huenda na wewe ulipata nafasi ya kuweza kusikiliza zile voice. Alikutumia voice kama ngapi? Maana mimi nahisi nilisikia mbili kama sio moja.
Voice kama mbili. Kama mbili.
Na chatting chatting hivi.
Chatting niliona tu yani zile voice kuna mtu alinitumia, umeona? Akaniambia mimi kusema kweli kama mwanamke mwenzangu wewe, sipendi kuona jinsi unavyoumia. Kuna mtu huyu hapa ambaye ni mtu wake Ibraah, wanazungumza sana. Kwa hiyo mimi jinsi huyu mtu alivyo ni mtu mzima sana na Ibraah umri wake yani ni tofauti sana. Kwa hiyo chukua hizo voice uzisikilize. Nikamwambia sawa. Mimi ndipo nikazisikiliza zile voice, yani nimeona tu kama wanaongea kama pumba tu. Chatting yule nani, chatting huyo demu alimtumia huyo mtu ambaye alinitumia mimi voice. Akamtumia yani kama yani akamwambia ukijaribu hizo voice zikienda mitandaoni nitakufanyia sijui kitu kibaya. Nikamwambia yule mtu tu hata usijali, hawezi kukufanyia hicho kitu ambacho yeye anasema yeye. Kaniambia sawa. Ndio hivyo yani.
Kwa ni kama pia alimtishia ili asije akasambaza voice.
Alimtishia. Hatari sana.
Kwa sasa hivi mna mahusiano gani na Ibraah ambayo labda yanaendelea baada ya yale yote kujitokeza? Umesema record broke na vitu vingine. Haujatafutwa labda na mtu wake wa karibu kwa ajili ya mambo mengine maybe?
Hakuna hata mtu mmoja aliyenitafuta. Yaani hamna. Hamna aliyenitafuta kiukweli. Hamna.
Sasa hivi una mpango gani? Yule mwanamke amekutafuta, umejua ana mke mpya. Wewe unaendelea na lipi? Utaendelea kung'ang'ania haya mahusiano, matunzo na vitu vingine, ama una mipango gani? Ama shemeji ushapata pia?
Kuhusu shemeji hapana, bado. Na kuhusu Ibraah, siwezi kung'ang'ania kwa Ibraah kwa sababu ana penzi lake jipya. Sasa nitang'ang'ania vipi wakati ana mtu wake ambaye anadate naye? Kwa hiyo itakuwa kama usumbufu tu.
Mwana Has_Billion bwana, nimepiga story na Kim, nadhani pia umesikia kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza, na next time pia nitamtafuta kwa ajili ya kushare naye baadhi ya story ambazo zitakuwa zimejitokeza. Cha kufanya uendelee kusamia Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update hizi. Una lolote lile ambalo labda unaweza ukalizungumza kabla sijakuacha?
Mi sina lolote la kuzungumza. Ni hayo tu machache ambayo ndo nimezungumzia basi.
Endelea kusamia Has_Billion kwa ajili ya update zingine hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na